Wasanii chipukizi mjini Mombasa wamejitokeza kushabikia mpira wa vikapu eneo la Makande huku wakipata fursa ya kuendeleza talanta zao. Anthony Ojuko, mwandalizi wa michezo hiyo, amesema sababu kuu ya kushirikiana na wasanii ni kuwapa fursa ya kuonyesha vipawa vyao.
Basketball inaandamana na vitu vingi, basketball na muziki, basketball na in entertainment. So wasanii kitambo wachezaji wacheze, wao watakuwa wakiwafurahisha wale mafan na kila kitu, sio? So wale madancers, wale wasanii, yule DJ na ngoma zake.
First, I came to perform and I also came to support people. I also came to support basketball in Mombasa.
Perform na kupata platform pia kwa wenzetu ambao watakuwa pia wamekuja kuangalia mchezo wa basketball. Si basketball peke yake ndio wamekuja kuenjoy, pia watakuwa wamekuja pia kuenjoy music. Pale pale pia watapata entertainment through music, unaona? Na vile vile mimi pia
Shani ambaye ni meneja na vile vile mzazi kwa mwanamuziki Shanariha amesema kwamba watu ikiwemo serikali iwekeze zaidi kwenye vipawa, kwani anaamini vijana wanaweza kujiendeleza.
And especially here in Mombasa, I want to believe kwamba we have so much opportunities. Ukiangalia kama kwa TV sahi, a lot of programs, telenovela kama kina Pete, kina Sanura, zote ni vipindi ambazo zimetoka Coast. So inaonyesha kwamba kuna talent, inaonyesha kwamba kuna opportunities na wasanii wanaweza lipwa, wanaweza pata kazi from that. So itakuwa nzuri sana kama government inaweza invest kwa mambo kama
Zaidi ni wawekezaji watokeke, wajitokeze kwa wingi, tupate kufanya mziki na talent kwa ujumla ziende mbele.
Kwa upande wao wasanii wamesema kuandaliwa kwa tamasha hizi huwapa fursa ya kuonyesha talanta zao.
Kama artist, ningependa hizi event zifanyike sana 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 Mombasa, kwa sababu kama mayouth tunataka hivi vitu viwe vinafanyika kila wakati, viwe vinafanyika ili vitu support na sisi tupate kufikia malengo yetu.
Wamewahimiza vijana kujitokeza kuendeleza talanta zao huku wakiwaomba wazazi kushirikiana na watoto wao kukuza talanta zao.
Whichever talent, iwe ni mziki, iwe ni acting, iwe ni michezo kama hii basketball, football. Kama ni mzazi, it's your duty kwamba umsupport mtoto wake na umpeleke to those, open yani hizo opportunities zenye anaweza pata, and you'll never regret.
Sio lazima mtu aajiriwe, kujiajiri katika talent inaweza. Ukiwa na talent na ukiamua kuifanya kwa bidii na moyo wako, inaweza.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Uriel Ra.